Nakuru is very blessed na iko na, I mean, it's 100% blessed.
How blessed are we? Are we seeing that blessing kama wasanii? Ama hatuoni kama
Kama talents all over, yani in general.
Okay.
Yani tuko blessed in talents. Kama ni production tuko sawa.
Okay.
Kama ni artist tuko sawa.
Haujanijibu bado mzee. Nimeuliza kuna record ambayo uko nayo ndani saizi ambayo una feel lazima upitishe kwa Chini ya Maji aongeze kitu, lazima upitishe kwa Mavo aongeze kitu, sio yote, aongeze tu hata kama ni instrumental fulani kitu tu ndo pengine ifikie ile iwe na ule uzito ambao unafaa kutoka nayo, ama zako zote hauhitaji usaidizi wa Mavo, hauhitaji usaidizi wa Chini ya Maji, hauhitaji usaidizi wa Jabu on the beat, wewe unasimama kama
Hapana, hapana. Nahitaji usaidizi tena kwa sana. Nahitaji usaidizi cause I'm learning na bado nahitaji kulearn vitu mob.
Okay.
So nikihitaji usaidizi actually mi work na, sijui kama unajua Otiato.
Chatu namjua sana.
Yeah, na work na Olit, Otiato.
Yeah. Okay.
Tuna share ideas hapa na pale.
True.
Juzi Diko amenipigia, akanipatia wasanii wawili, unaona? So lazima uwezi work peke yako.
Huwezi work peke yako.
Lazima uongeze kitu ndio
Yeah.
Okay.
kuwe na ile uzito.
Eh?
Hata kama ni beat, hata kama ni kitu tu, lazima you can't work alone.
Kama ni kitu tu. Okay.
Yeah.
Seneja B, scene ya gospel ya Nakuru ni kubwa. Watu wako wengi ambao wanaimba gospel.
Aha.
Relink mko hapo kabisa kabisa mmesimama. I wanna know kabisa kina nani wako ndani ya Relink ambao hatujawaona kwenye limelight saizi.
Okay.
Kama sio wewe na mzee wa kuchinja chinja kuacha ikihangaika.
Okay, Real Inc niseme tuna deal sana na mambo na events na pia kusaidia wasanii.
True.
Sasa niko na actually nimeshapata wasanii wanne ambao wako chini ya maji.
True.
Very soon watakuja kwa studio na wafanye kazi. Ni ile tu 1 2 3 na kuhusu kuandika nini nini, wakishamaliza waingie studio wafanye kazi na kazi zianze kuonekana.
Kazi iende sawa.
Ya pili pia Gospel Link pia tuko na tunataka kuanzisha events za as in za kuleta vijana pamoja, inajiita Vijana Tubadilike campaign.
Events. Okay.
Nile as in tumeona vijana wengi wamepotea kwa mambo na mihadarati, mambo na dawa za kulevya, so tunataka kuanza events as soon as possible za kushow vijana as in tuko na talents, hakuna haja tujiengage na mambo na drugs and all that.
True. Okay.
Yeah.
Nice kabisa. Umesema vijana wakuje pamoja, vijana wabadilike, vijana waache mihadarati.
Ndio.
This conversation ya kubadilika na kuja pamoja, we've been talking about this for a long time yani.
Vijana.
For a long time kila siku tunaongelea wasanii wakuje pamoja, vijana wakuje pamoja.
Kabisa.
Tunakwama wapi yani? Nani asikii mwenzake yani? Na nyinyi kama watu wa gospel yani, I believe yani mko in a very good position sababu naamini mko na ile grace more and more, nyinyi watu ambao mnafuata Mungu kinoma yani. Bado hii conversation tutakuwa nayo. Naamini next year naweza kutana na Seneja B mtani nikuulize ni nini unataka kufanya Nax Vegas size, uniambie nataka kuunite wasanii. Why are you guys not united? Shizi yako nje saizi. Shizi yako town right now. Bado vijembe bado vipo tu mtaani. Kaleson amenipigia simu asubuhi. Bwana Mkunaji ananiambia ile kitu Shizi alisema sio poa. I don't know kenye anaenda kufanya next.
Hero FM is giving you an offer to advertise with us on our Fiesta.
Sijui nafaa kumpigia simu after this and tupige naye story. Mbona bado tuko united na mbona tunarudia hii conversation? Itafika time itaisha. Unity ndio hiyo iko kabisa kabisa, we should not talk about it anymore. Itafika hiyo time wewe kama Seneja B ukipiga picha mbele. Are we going to get there yani?
Okay. Ndasema hivi, Nakuru wasanii kidogo wanaangushana, like as in msanii inafaa akiwa na kazi ama akona project yote, kama wasanii wote wa Nax, na kama unamjua huyo msanii unamsupport. Hii ya Nakuru as in unakuta msanii anakujua, but ukifanya kazi yako, ukisha release kazi yako, hauoni as in huoni hata wakishare ama wakipost.
Wakishare kazi.
Ni hiyo imekuwa noma. But mi naona as in tukiweka tu God mbele, itafika wakati wasanii tutaungana pamoja na tutafanya kazi pamoja na mziki yetu ya Nakuru itakuwa in another level.
Tuungana pamoja. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Inabidi tumeweka God pamoja bana. Hiyo ndo solution yani.
Ndio hiyo. Hiyo ndio solution tu.
Anything else ambayo tunaweza fanya hapa kati mpaka ifikie kwa God ni regardless.
Unajua before involve hata God kwa kitu, lazima wewe mwenyewe uanze na wewe mwenyewe.
Inabidi lazima wewe mwenyewe uji.
So nimekwambia nimelearn a lot kwa Nakuru artist.
Umela nini kabisa kutoka kwa watu yani?
Nimeanza juzi So Nakuru artists, most of them wako wamesambaratika.
Wamesambaratika. Sio gospel, sio secular, wote wote.
Gospel artists, secular artists wako kando kando kila mtu.
Wako kando kando.
Na hiyo si kitu poa. Mimi kama producer nataka tu niwashow ukweli. Let's come together. Unaona? Na tusikuwe na ile madharau, usidharau msanii fulani. Usidharau msanii fulani kwa sababu yuko hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yeah, we should learn from each other na tukuje pamoja as a family tufanye kitu poa.
Usijione star yani.
Usijione star, tuache kiburi nini, tukue tu humble.
Hiyo sasa hiyo.
Tukiwe humble yani.
Tukue tu humble in every way, yani tuheshimiane tu.
Umesema hiyo sasa Seneja B.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Tukianza na hapo then tuna involve God.
Seneja B, kuna kipindi umekuwa humble lakini mtu bado akaona ustar ndani yako. Unajua kuna time unajaribu kutulia kabisa yani. But sio wote wata appreciate hiyo yani. Unaweza ukatulia bado wakakuvuruga tu yani. Kuna watu ambao wanakutafuta tu kukudondoa dondoa hata utulie kiasi gani. Wewe Seneja B unakaa mtu mpole kinoma yani. Ishaitokea situation kama hizo zenye unajaribu kutulia yani, story ni moto kabisa mtaani, unajaribu kuepuka yani, lakini bado inakushika tu yani. Haikuachi kabisa. Situation kama hizo zipo?
Ishaitokea.
Ishaitokea. Nipe hiyo story yani.
Ishaitokea. Okay, ndasema kuna project fulani, sitataja kina nani, kuna project fulani nilikuwa na wasanii wengine, as in
Okay. Mimi naomba uniwatajie tu hawa.
wacha tu niwabane, wacha niwabane.
Tuko kwa pango la Simba yani.
Wacha tu niwabane kwa leo.
Okay.
So kuwa na hii project, actually mi ndo ni kama nilianzisha nini. So tukakuwa na project fulani tunafaa tufanye.
True.
After kuwa na hiyo project, tukafanya, nikaleta hao wasanii pamoja nini na nini, kuwaleta pamoja,
Okay.
tukaunda event. After kuunda event, then jioni yake tuka come pamoja, nikamwambia we can do this and this and this na inaweza kuwa poa.
Kuna event. Okay.
So nikamwambia tunaweza fanya song kama wasanii wa Nakuru hivi na kila kitu itakuwa poa.
Okay. Okay. Okay.
Poa. So tukafanya na producer fulani hapo, sitamtaja jina.
True.
Sasa kufanya na hiyo producer hiyo kazi nini nini, actually producer akasema juu tumeshikana nini na tumekam pamoja, yeye atasupport hiyo project na ataifanya for free. So after hapo hivyo tukafanya project kidogo kidogo, kutokuelewana ikaingia baina ya sisi wasanii. So after hapo hivyo nini nini wasanii as in hivyo hivyo,
Kaanza kuvurugana yani.
hiyo kuvurugana ikaanza and all that. So after hapo hivyo mimi nikaamua juu sani kama lawama yote ilikuwa inanikujia mimi, nikaamua kusurrender hiyo project na nikachana hiyo project.
Okay. Kulikuwa na kina nani kwa hiyo, kulikuwa na kina nani walikuwa wanafanya hiyo ngoma ya pamoja yani? Smoke Wayne?
Niruhusu tu ni
Mi Smoke Wayne alikuwa kwa hiyo project.
Smogwe nakuwa.
Kaleson.
Alikuwa.
Nipe microphone kwa hiyo kabisa yani. Kula microphone. Kaleson alikuwa hapo.
Alikuwa.
Smoke Wayne hakuwa.
Hakuwa.
Producer Cult alikuwa.
Hakuwa.
Shaduf alikuwa.
Hakuwa.
Shizi.
Hakuwa.
Mima
Hakuwa.
Maria, muziki umeenda shule.
Hakuwa. Hakuwa.
Nani alikuwa hapo kwani?
Wataje, wataje.
Nani alikuwa hapo? Sio mbaya yani tu.
Sio mbaya, unajua kutaja mtu
Okay, wasanii tu wa gospel wa as in, wa hiyo area ya Langalanga kama kuna Gifted Menses, ya kuna
Okay, Langa Langa. Gifted, nipe microphone kidogo. Gift anasikiza sasa toka town, najua. You know, tamgotea hapo nimwambie iko sawa.
kuna Le Patron pia alikuwa kwa project nani, kuna
Le Patron, okay. Nipe microphone kidogo yani. Asante.
ya kuna TJ Modhoni, na kuna CJ Sparrow, kuna Saint Kevo,
Okay. Okay. Na nani tena?
na
umepotea.
Mpaka hiyo list mali imefika yani, tunaweza tukaguess nani alileta vurugu yani.
yeah.
Tukianza kunarrow down kwenye list yangu atakuwa Saint Kevo kidogo. I don't know bana, we got nothing but love bana. MC Tito ndo hapo bana, Auto Delay featuring Smoke Wayne kwenye 20 kali za Fiesta, that's true kabisa, number 11. Number 10 ataingia Alma the OG, of course, record yake inaitwa Winner. Of course, wanamuita Karaoke.
Yeah, smoke way. Ati.
Atito. Mavo on the beat.